Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 13 la mwaka B, mwaka wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19 hadi ya 22, na somo la Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 24 hadi ya 29. Karibuni tusikilize Injili. Mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 4 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Neno la Bwana. Sifa kwako, E Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Waheri wasioona wakasadiki. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mtakatifu Tomaso anajulikana miongoni mwa mitume kwa sababu ya imani yake haba ambayo aliondokana nayo alipotokewa na Kristo mfufuka. Tomaso alitangaza imani ya Pasaka inayoshikiliwa na kanisa pale aliposema, "Bwana wangu na Mungu wangu." Mbali ya yale yaliyoandikwa katika vitabu vya Injili, hatujui chochote kuhusu maisha yake. Lakini mapokeo husema kwamba Tomaso aliwahubiria watu wa India. Kuanzia karne ya 6, watu wa Edesa, Uturuki, wamekuwa wakiadhimisha sikukuu ya uhamisho wa masalia yake tarehe 3 Julai. Katika jamii za Kikristo wapo watu wengi wenye imani haba kama ya Mtakatifu Tomaso, kwamba hawaamini hadi washuhudie ishara. Ishara hiyo yaweza kuwa chanya au hasi, kama ile ishara ya Yona. Kwa namna ya pekee sisi Wakristo wa leo tumepokea imani bila ya kushuhudia, lakini tunaamini tu. Tusiwe na wasiwasi, kwani Kristo amesema katika aya ya 29, waheri wasioona wakasadiki. Imani ya Tomaso ilikuwa imara zaidi baada ya kumtazama kwa macho yake Kristo mfufuka. Wapendwa wasikilizaji, Kwa maombezi ya Mtakatifu Tomaso, tumwombe Mungu atuongezee imani thabiti kwa Kristo mfufuka. Na kwa hakika tuna heri kwa sababu tumemsadiki Kristo bila kumuona katika ubinadamu wetu. Tumwombe Mungu atujalie macho ya imani ili kumuona na kumsadiki Kristo, tukimkiri kama Bwana na Mungu wetu katika sakramenti na neno lake, hasa katika Ekaristi Takatifu ambamo amejifunua waziwazi mbele yetu. Mtakatifu Tomaso Mtume, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri James John Siame kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.